Hongera kwa kazi nzuri, na tunataka tufahamu siri ya wewe kama Hidaya Njaidi kukaa kwa muda mrefu kwenye game na kila siku unaendelea kufanya makubwa zaidi.
Siri ni utii katika kazi, alafu nimeichukulia sanaa kuwa ndo kazi yangu, na ni kweli sanaa mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo nafuatisha vile ambavyo naelekezwa. Nidhamu ndo kitu kikubwa kilichonifanya nifike hapa nilipo. Unapokuwa una nidhamu hufiki mbali, lakini mimi nimejitahidi kutunza heshima yangu na nidhamu, kwa sababu unapokuwa kioo cha jamii, ina maana kuna watu wengi wanaokufuatilia. Napenda wafuate yale mazuri, wasifuate mabaya.
Mabinti wanakuja wengi kwenye tasnia, ukiwa kama mama ambaye umekaa muda mrefu, umeona, unaona game inaelekea wapi? Tunaelekea kuzuri ama bado tunahitaji kurekebisha mambo?
Game inaelekea kuzuri, na upande wa kurekebisha mambo tumeanzisha umoja wa wasanii wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu yeyote akitetereka, sisi tutamuita, tutazungumza naye, tutamrekebisha arudi kwenye mstari. Na yeye atakayeitwa awe tayari kurekebishika, kwa sababu unaweza kuongea na mtu lakini hayuko tayari. Tutamwandaa ili ajikute kwa hili kosa nililofanya kweli ni kosa na anastahili kuomba msamaha na maisha yaendelee.
Mama, kuna watu ambao wanaitwa maproducer. Kumekuwa kuna malalamiko hasa kwa watoto wa kike ambao wanataka kuingia kwenye tasnia, hawapati nafasi mpaka pengine kutoa rushwa ya ngono ama kunyanyaswa. Umekutana na masaibu makubwa. Ukiwa kama kiongozi pia kwenye chama cha waigizaji wanawake, una nini cha kuzungumzia katika hili?
Naweza nikasema kwanza, watu wasiogope kuruhusu watoto wao kuingia kwenye sanaa kwa wakati huu, kwa sababu tumejizatiti na tunafanya vikao na wale ambao wanafanyiwa hivyo vitu, ili tuwaambie inapotokea kama hivyo watupe taarifa sisi. Sisi ndio tutakao deal na yule ambaye anafanya hivyo vitu, kwa sababu tumepewa nafasi hiyo na umoja wa wasanii mkoa mpaka umoja wa wasanii taifa. Kwa hiyo tunatambulika rasmi na tumepewa hilo jukumu kwa sababu sisi ndio wazazi, zaidi ya wazazi ambao wanatoka huko nyumbani au zaidi ya wazazi wanaoishi nao nyumbani. Wanapokuja kwenye sanaa, sisi ndio wazazi wao. Lazima tukemee kama tunavyokemea watoto tuliowazaa sisi. Au wanaume ama au wadada wengine wanajitakisha, wanaume wengine wanawataka wadada. Hiyo tabia ndio imefika mwisho.
So toka umeanza kusimamia na kufanya hivi sheria hii kufuata vizuri, kuhakikisha kwamba mnasimamia maadili na watu wanafanya sanaa na wasiogope kuingia. Je, kuna kesi zote ambazo zimewahi kuripotiwa na hatua gani ambazo mmewahi kuzichukua?
Mwanzo tulikuwa tunapokea kesi wakati hatujapewa meno ya kuuma, lakini sasa hivi tumeshapewa meno ya kuuma, bado hatujapata kesi kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Nafikiri tumezindua pale tarehe 28 au 29 mwezi wa 6 kama sikosei, pale Karimjee. Kwa hiyo ndo kwanza tumeanza kazi.
Mwanao Othman ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri kwenye game na wanajitahidi kwa kweli toka enzi za marehemu Steven Kanumba mpaka sasa amekuwa mkubwa na anaendelea kufanya vizuri. Kama mzazi nje ya tasnia, unahakikisha vipi unamsimamia mwanao? Kwa sababu umaarufu una mambo mengi, ushasimama mbele ya kioo cha watu cha jamii, kuna mambo mengi. Kama mzazi unahakikisha vipi unasimamia maadili ya mwanao?
Nasimama kwa nafasi yangu kama mzazi, lakini anapotoka nyumbani anakuwa mtoto wa taifa, kwa sababu anayoyafanya huko mimi siwezi kuyajua. Lakini kazi yangu mimi mzazi ni kumsisitiza kwanza amshikilie Mungu, shika ibada. Utakaposhika ibada utafanya kitu, lakini utarudi nyuma kwa kuogopa yale maadili ya kidini yanavyokufundisha, kwa hichi usifanye ni dhambi. Alafu pili, namzingatia kwenye masomo. Anapokuwa busy na masomo, ina maana vitu vingine vitampita. Afanye mazoezi, anapoenda mazoezini akirudi vitu vingine vitampita. Anapoingia kwenye sanaa aheshimu kuanzia mtoto mdogo mpaka mkubwa, kwa sababu hata yule mtoto unapoigiza naye ndo anakufanya wewe ufanye vizuri. Kwa hiyo asimdharau mtu, asidharau script, asidharau maelekezo. Hicho ndo kitakachomfanya adumu kwenye sanaa, nidhamu.
Okay, sawa. Unafanya kitu gani kwa sasa ama tamthilia gani ambayo watu wanaweza kwenda kuitazama? Kitu gani kipo sokoni kwa sasa hivi?
Kuna Women ambayo inarushwa Star Time, alafu kuna Turufu ambayo inarushwa Azam.
Unapata nafasi ya kufanya kazi zaidi ya mbili kwa wakati mmoja na kwenye vituo vikubwa hasa vya televisheni. Nini hasa nafasi ambayo inapatikana kwenye tamthilia? Kuna lipa kwa sasa? Unaona kabisa kuna maslahi ya kutosha kiasi kwamba tuendelee kupambana kutazama tamthilia na mambo na filamu kwa ujumla?
Kwa sasa inalipa. Kwa sisi jinsi tulivyoanzia kujitolea mwanzo, naweza kusema kwa 100% inalipa, kwa sababu unachokipata ni makubaliano kati ya kwako wewe na producer. Kwa hiyo nikisema ilipi sio kweli. Mimi kazi ninazozifanya naweza nikasema zinanilipa kwa sababu ninachokubaliana naye ndio ninachokipata.
Waambie neno waigizaji, tunaona wanajishughulisha na shughuli ya mshereheshaji, ni MC. Ni kitu kizuri sana kuwa na kazi nje ya uigizaji. Sasa kuna waigizaji wengine pengine wamebweteka, yeye anategemea tu kazi ya kuigiza. Ukiwa kama mjasiriamali ambaye hujaamua kukaa tu kwenye maigizo bali pia kufanya shughuli nyingine, una nini cha kuambia?
Huu mmoja ulioanzishwa wa wasanii wanawake, nia na madhumuni ni kumkwamua msanii mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeshaanza kuvifuatilia, kuna vitu vingi tumevipanga na kuna watu wengi tumezungumza nao ili watuwezeshe tuweze kukwamuana kiuchumi. Kwa mfano, kama tutanunua mashine yetu ya kusaga, tutakuwa tunasaga nafaka. Wateja wa kwanza ni wasanii wenzetu. Pale kwenye kutayarisha ile nafaka mpaka ije kuwa unga, tutaajiri wasanii wenzetu. Ndani ya sanaa kuna watu wajane, kuna watu ambao wamezalishwa, wametelekezwa, kuna watu wa kila aina kama unavyojua kwenye sanaa. Kwa hiyo wale watakuwa wa kwanza kupata ajira. Kwa hiyo tutakuwa na sisi tumejikwamua kiuchumi. Sio kwa hiyo tu mfano huo niliotoa, bali kuna mambo mengi ambayo tayari tumeshayapanga.
Asante sana. Nilikuwa na Hidaya Njaidi, mmoja kati ya waigizaji wa muda mrefu sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Tumefurahi tumezungumza naye. Ameweza kuzungumza mambo makubwa na mazito ambayo naamini mtazamaji na mwigizaji yoyote ambaye anatazama basi tutaweza kujifunza kitu na kufanya mambo makubwa. Asante sana mama.
Asante.
Ashukuru sana.